Wapendwa watazamaji, wale ambao mpo Tanzania, lakini hasa wale ambao wako nje ya jiji la Dar es Salaam, hususani nje ya ili eneo la Ubungo, na hasa wale ambao hawajawahi kufika au walipita muda mrefu eneo la Ubungo ambako imetengenezwa hii interchange, ingawa wengi wanaita flyover. Basi leo ningependa niwachukue tena ili twende tukaangalie mambo yanayoendelea katika hili eneo. Kwa ufupi ni kwamba daraja au biti ile sehemu yote imeshatengenezwa na magari yanapita juu kabisa, katikati na chini. Kama mnavyoona hapa, nitawapeleka katika clip iliyotangulia na tutapanda pamoja hili daraja la juu kabisa muone mambo yalivyo. Kwa kifupi ni kwamba mambo yamekamilika, lakini mimi lengo langu sio kuwaonesha hii njia ya juu ambayo sasa hivi ninapita hapa. Natokea Mwenge naelekea Ubungo, naelekea Ubungo external au Riverside. Kwa hiyo nitapita juu daraja la juu kabisa katika hii interchange, lakini hii sio lengo la kuwachukueni leo hii ili muangalie ili eneo.
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
Hapana, hapa palishakamilika, ingawa kuna vidodoso vidogo ambao wanavifanya nitawaonesha na ndio lengo kubwa la hii clip, kwamba ingawa hii barabara imekamilika ya juu kabisa ambayo ndio ilikuwa ya mwisho kuzinduliwa, na ya chini pia imekamilisha kamilika muda mrefu, lakini lengo la leo nataka muone kwamba pamoja na kwamba kumekamilika, magari yanapita yote na kadhalika, lakini bado kuna vishughuli shughuli vinavyoendelea katika hili eneo.
Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things I said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things I said to hold her back, they keep relocked inside of all the times when she's been hurt before. Shadows play a trick on my eyes.
Basi kwa watu ambao hawakuweza kupata bahati ya kuona hii klipu ya uzinduzi wa hii daraja ya juu kabisa katika hii interchange, ninawaleteni hii sehemu kwa hisani yenu.
Creatures in my bedroom at night. Lately I have not been sleeping fine. I can't get no peace of mind.
Lakini hata kama ulishaiona, sio mbaya ukarudia tena ukaona mambo ambayo yanafanyika katika hili eneo. Nitakuwa kwa kifupi tu hapa na tutaendelea kuangalia sehemu nyingine.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights.
Na hapa namalizia kushuka hii sehemu ya Riverside, na naanza kupanda tena
So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way.
kuelekea Mwenge. Hii ni njia ya kurudia kwa wale ambao hawakuona. Basi nimekwenda mpaka Riverside na sasa narudi kuelekea Mwenge ili muone kwa uzuri kabisa ili eneo la flyover au la daraja la juu kabisa katika hii interchange ya Ubungo.
Take me back to my hometown. Take me back to my loved ones. We were kids, now we're all grown. Back in my hometown.
Basi huko mbele nitaonesha details ambazo zinaendelea kufanyika katika hili eneo la interchange.
Take me back to my hometown. Back to my loved ones.
Kwa kifupi ni kwamba kazi inazidi kushamiri, huku chini wanatengeneza miundombinu ili maji yaweze kupita na kusitokee shughuli kali mvua ikinyesha.
Back to my hometown. Back in my
Kwa maji yatakuwa yanapita katika channel zake, kwa hiyo wanamalizia canalizations na kadhalika. Basi tunarudi kuelekea Mwenge na basi tunapeleke moja kwa moja katika ile ambayo nimekusudia kuwaonyesha. Yaani ninataka niwaoneshe shughuli inayoendelea leo hii katika hili eneo. Leo ni mwezi wa 11 na tarehe 17, ni siku ya Jumanne. Nimepita hili eneo, basi ndio hili eneo kwa siku linavyoonekana. Hapa utaona wameshakamilisha eneo lile la upande wa kulia, wameshaweka zile tiles au vile vitofali vidogo vidogo vya mapambo, na upande wa kushoto umeona pia pamekamilika hivi viambaza vya pembeni.
vya kupita kwa miguu. Taa za barabarani zimekamilika na tunaona watu wanapita katika hili eneo la pembezoni mwa hii barabara, na pia utagundua kwamba hata wafanyabiashara pia wanasikia raha kwa wamachinga kufanya kazi katika hili eneo. Eneo safi zuri, ikiwa na styles, basi wanasikia raha kufanya kazi katika maeneo haya. Hali kadhalika hata sisi waenda kwa miguu pia tunafurahi kupita eneo zuri kwa usalama kama mnavyoona. Hata mananasi yamepandwa hapo chini, lakini yamepangwa vizuri na sio riski kubwa kama ilivyokuwa zamani palipokuwa na udongo. Unaona wanafanya biashara za nyanya, vitunguu na kadhalika. Lakini basi sio lengo langu kuonesha bidhaa wanazozifanya, nataka muone marekebisho madogo madogo ambayo hawa mainjinia wanaotengeneza hili eneo. Hatutumii haya maeneo kwa ajili ya mambo mengine ya kimaendeleo. Nimeona katika nchi nyingine nilizopitia kama Brazil, maeneo kama haya ya chini ya daraja huwa yanatengenezwa maalum kwa ajili ya shughuli za kitamaduni, shughuli za kijamii, yani social and cultural activities. Mojawapo ni michezo, huwa wanatengeneza viwanja vidogo vya mipira vinaitwa futsal, au vinakuwa kama kiwanja cha basket, au pia wanaweka viwanja vya basket. Kwa hiyo hapa chini, wakati magari yanaendelea kupita na kadhalika, vijana baada ya kuzurura ovyo na kuvuta bangi na sigara ambazo na pombe ambazo haziwasaidii, Wanakuja kucheza mpira hapa jioni, kwa hiyo wanapata pia faida ya barabara na pia eneo kwa ajili ya kujisocialize. Basi hapa nimeshapita eneo la pili, sehemu ya pili ya hii interchange, na hapa nitavuka ili nikuoneshe jinsi mataa ya barabara ya chini kabisa yanavyofanya kazi. Unaona ile taa nyekundu inanikataza nisipite. Basi hapa ndio taa nakataza waenda kwa miguu wasipite, lakini hapa chini panakuwa control na taa. Nitakwenda mpaka pale ili nioneshe taa zinavyofanya kazi ya. Kwa hiyo wamerahisisha kwa namna kubwa miundombinu, imerahisisha usafiri hasa eneo hili la Ubungo. Watu ambao walikuja Dar es Salaam wakapita ili eneo miaka 5 tu au miaka 6 iliyopita hapa nyuma, wakapita hapa Ubungo, hawawezi kuamini kinachoendelea hapa. Umeona hizi ni taa, hapa ni eneo la free. Kwa hiyo hapa kuna taa za kuongozea magari. Watu wanaotoka huko mbele ni Mwenge, wanasubiri taa ziwaruhusu, wanapita moja kwa moja kuelekea external au kuelekea Buguruni. Lakini pia watu wanaotokea huku mjini, yani Kariakoo, kama wanakwenda Mwenge wanapita chini wanakwenda Mwenge. Watu wanaotoka Kimara, unaona lori hilo linatokea maeneo ya Kimara linaingia moja kwa moja linaelekea Temeke au kwenda Buguruni. Kwa hiyo barabara za juu zinaruhusu tu watu wanatoka moja kwa moja kutoka Kimara kwenda Kariakoo wakipita hii laini ya katikati, na pia na vice versa, maana kutoka Kariakoo kwenda Kimara, na pia kutoka Mwenge direct kuelekea Buguruni wanapita juu kabisa ya bila kubuguziwa na taa wala nini, wanapita moja kwa moja. Na kinyume chake, yani ukitokea huku Buguruni unapita moja kwa moja juu kuelekea Mwenge, hauhitaji kusimama hapo. Ya, pia kumbukeni hata mwendo kasi pia inapita katika ile laini ya katikati kwenda na kurudi kutoka Mwenge kuelekea kutoka Kimara kuelekea Posta, au kinyume chake kutoka Posta kuelekea Kimara. Basi ndio pamekaa kama hivi, muda huu ni asilimia 99 pamekamilika. Kwa hiyo patakuwa hivi kwa miaka yote. Na kama mnavyoona kuna taa za kuongezea magari ambayo yanaruhusu na kukataza magari, kila moja anapita kwa wakati wake. Ingawa bodaboda sijui wana akili gani wenyewe, huwa wana akili zao wenyewe, wenyewe mnafahamu wenyewe, hawajui kama ni wakati wa kupita taa nyekundu, hawajui kama ni taa za njano, hawajui kama ni taa za kijani. Utaona kuna moja atataka agongwe. Yaani unawashangaa sana bodaboda, lakini basi ni talanta yao pia, wamejaliwa hiyo bahati pia ya kuwa na akili zao.
Shughuli bado ni pevu kama mnavyoona, ujenzi unaendelea kwa ajili ya utanuzi wa hii barabara ya chini ni kuelekea Mwenge. Unaona hapa bado wanaandaa eneo kwa ajili ya kumwaga zege, kumwaga lami ili barabara iongezeke upana kidogo na kuendelea kutumika kwa ajili ya Watanzania waweze kupita vizuri.
We were riding through the woods with our bikes.
Asanteni kwa
We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights.
kunifuatilia, kwa kunisupport. Asanteni pia kwa kunisikiliza na kuangalia hii channel.
So we tried to use our flashlight as a guide.
Basi nasisitiza kama mnaona unafaa
And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way.
mkasubscribe katika hii channel. Tuko pamoja mpaka next episode. Ni HERIE16M, Tanzania,
Take me back to my hometown.
Dar es Salaam.
Take me